Rubaba TV.
Bado sakata la aliyekuwa naibu waziri wa Katiba na Sheria na mbunge wa Babati mjini Mheshimiwa Pauline Gekul linaendelea kushika kasi na linaendelea kuzungumzwa na watu tofauti tofauti kwa namna tofauti na kwa namna ambao wanaona wao ni sahihi. Sasa pamoja na maoni ya watu tofauti tofauti, pia Askofu Emmanuel Mwamakula ni moja kati ya watu ambao wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na sakata hili, na katika ukurasa wake wa Facebook ameweza kupost ujumbe mrefu sana ambao una kichwa cha habari ikisema kwamba askofu ataka haki za Mheshimiwa Pauline Gekul zihifadhiwe kwa mujibu wa katiba. Ujumbe huo unasema kwamba ndugu wa Tanzania, tumefuatilia sakata la Mheshimiwa Pauline Gekul, lakini pia tumepata taarifa kwa kuwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa Mheshimiwa Gekul na kwa hiyo yeye sio naibu waziri tena kuanzia sasa. Sambamba na hayo, tumeona mwitikio kuhusu tuhuma zake kupitia mitandao ya kijamii. Kuna dalili kuwa kuna hasira kubwa zaidi dhidi yake kutoka kwa jamii juu ya hilo alilotuhumiwa. Tupo Zanzibar katika mkutano wa wakfu wa Maalim Seif, Maalim Seif Foundation. Mada kuu tunayozungumzia inahusu siasa, uongozi na utawala. Tumekosea wapi? Tujisahihishe vipi? Kwa sababu hiyo, sisi Askofu Mwamakula tuna haya ya kusema juu ya sakata la Gekul. Tunaipongeza mamlaka ya uteuzi ambayo ni rais kwa kutengua uteuzi wake. Kwa mtazamo wetu, washauri wa rais katika nyanja husika wameshauri vizuri taasisi ya urais. Tunatoa wito kwa vyombo husika kuchukua hatua za kisheria bila ya kuathiri haki za Mheshimiwa Gekul, ikiwemo haki za kusikilizwa na haki ya yeye kujitetea kwa mujibu wa katiba ya nchi. Lakini namba tatu amesema kwamba tunatoa wito kwa jamii kwa ujumla kuwa ni lazima tuepuke kujichukulia sheria mkononi dhidi ya Mheshimiwa Pauline Gekul. Na namba 4 alisema kwamba kwa kuwa kuna dalili kuwa kuna hasira dhidi ya Mheshimiwa Pauline Gekul kutoka kwa jamii, hivyo sisi Askofu Mwamakula tunatoa wito kuwa Mheshimiwa Gekul apewe ulinzi dhidi ya watu watakaotaka kumdhuru. Mwana kondoo ameshinda, tumfuate. Imeandikwa na Askofu Mkuu Emmanuel Bandekile Mwamakula, Kanisa la Moravian la Uhamisho Tanzania na Afrika Mashariki, Zanzibar, tarehe 26 Novemba 2023 saa 4 na saa 10 na dakika 6 jioni. Sasa ni nini maoni yako kulingana na alichokisema askofu kuhusiana na hili sakata la Mheshimiwa Pauline Gekul? Comment hapo, lakini bofya alama ya kengele pia, subscribe na kubofya alama ya kengele pia, mjulishe mwenzako ili aweze kujifunza na kufahamu vitu kadha wa kadha.